Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo tunakujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Leo hii tunatuama kuangazia ushirikiano unaozidi kuimarika kati ya Urusi pamoja na mataifa ya Afrika, tukituhama kuangazia mkutano uliofanyika huko Sochi nchini Urusi, ambapo takribani mawaziri 40 kutoka nchi za Afrika walihudhuria katika mkutano huo uliofanyika huko nchini Urusi. Mnamo Novemba 10 mwaka huu, mkutano wa kwanza wa mawaziri wa jukwaa la ushirikiano kati ya Urusi na Afrika ulimalizika katika eneo la shirikisho la Sirius huko Sochi nchini Urusi. Jukwaa hilo la mazungumzo lenye lengo la kuimarisha uhusiano kati ya Urusi na Afrika lilianzishwa kufuatia mkutano wa pili wa Urusi na Afrika uliofanyika huko St. Petersburg mwaka 2023. Vikao vilifanyika katika mkutano huo kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi na mataifa yote ya Afrika yaliyoshiriki pamoja na viongozi wa mashirika ya ushirikiano wa kikanda wa Afrika. Lengo la msingi la jukwaa hilo ni kutathmini maendeleo na kujadili matokeo ya makubaliano yaliyofikiwa wakati wa mikutano miwili ya kwanza ya kilele kati ya Urusi na Afrika na pia kuainisha malengo ya baadaye. Nchi nyingine kama vile China pia zimefanya mikutano ya mawaziri kwa kuwa muundo huu umethibitisha ufanisi katika kuhudumisha ushiriki wa kisiasa wa ngazi ya juu. Mkutano huo wa siku tatu ulioongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov umeonyesha kuongezeka kwa juhudi za kidiplomasia za Urusi katika bara la Afrika. Lavrov huzuru mataifa ya Afrika mara kwa mara na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya Afrika mara nyingi hutembelea Urusi. Zaidi ya mawaziri 40 wa serikali kutoka kote barani Afrika walihudhuria mkutano huo huko mjini Sochi, na wajumbe wengi walioongozwa na mawaziri wao wa mambo ya nje walishiriki katika mkutano huo. Lavrov pamoja na wanadiplomasia wengine wakuu wa Urusi walikutana na mawaziri wa mambo ya nje na wawakilishi wa Algeria, Misri, Ethiopia, Mali, Uganda, Nigeria, Afrika Kusini pamoja na nchi zingine. Mikutano hii ililenga kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi na kuendeleza ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo za usalama, biashara na uwekezaji. Mada kuu za majadiliano zilijumuisha ushirikiano wa kiuchumi, huduma ya afya, maendeleo ya elimu pamoja na teknolojia ya TEHAMA. Pia umakini zaidi uliangaziwa kusaidia maendeleo endelevu barani Afrika, kukabiliana na ugaidi pamoja na kuimarisha uhuru wa chakula. Wakati wa mkutano huo, Urusi ilitia saini makubaliano na Jamhuri ya Afrika ya Kati, Rwanda pamoja na nchi nyingine za Afrika ili kurahisisha mahitaji ya visa kwa wanadiplomasia pamoja na kuimarisha ushirikiano katika nyanja za kibinadamu pamoja na kiuchumi. Lavrov pia alijadili mipango inayolenga kuboresha mazingira ya uwekezaji na kukuza uhusiano wa kibiashara ikiwa ni pamoja na msaada na misaada kwa miradi ya Urusi barani Afrika. Ingawa mkutano huo wa mawaziri kimsingi ulimaanisha mashauriano kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi na Afrika, na kufikia lengo hili, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilitia saini mikataba mingi, haswa ile iliyolenga kurahisisha safari kwa wanadiplomasia pamoja na maafisa kutoka barani Afrika. Mbali na mikutano ya mawaziri wa mambo ya nje, hafla maalum ya kibiashara ilifanywa katika mkutano huo. Hafla hiyo iliunganisha wawakilishi wa makampuni ya kibiashara ya Kirusi na Afrika pamoja na mawaziri wa nishati, maliasili, uchumi, fedha, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na mengineyo mengi. Hii iliruhusu ajenda ya kisiasa kuongezewa mijadala ya kibiashara pamoja na kiuchumi. Mpango wa biashara ulishughulikia mada nyingi kama vile usimamizi wa rasilimali, ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi, elimu, ushirikishwaji wa vijana pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano. Umakini hasa uliangaziwa kwa mwingiliano katika uwanja wa TEHAMA. Maswala ya TEHAMA yalijadiliwa katika kipindi cha vikao vinne maalum na pia yalitajwa mara kwa mara wakati wa mijadala mingine, ikisisitiza ukuaji wa nguvu ya ushirikiano wa kidigitali kati ya Urusi na Afrika.
Ni muhimu kutambua kwamba ubora wa majadiliano huboreka kwa kila tukio kati ya Urusi na Afrika, ambapo washiriki hushughulikia masuala mahususi kama vile miradi, changamoto na fursa na kubadilishana uzoefu. Ni wazi kwamba Urusi inahama hatua kwa hatua kutoka kwa mtindo wa ushirikiano wenye msingi wa kibiashara na Afrika hadi ubia wa kina wa kimkakati zaidi. Hii inaonekana katika mawasiliano ya kisiasa na mabadilishano ya kibinadamu, haswa mafunzo ya wataalamu wa Kiafrika nchini Urusi. Kwa mfano, hivi sasa zaidi ya wanafunzi 35,000 wa Kiafrika wanasoma nchini Urusi na idadi hiyo inatarajiwa kufikia wanafunzi 50,000 katika muhula ujao wa masomo. Urusi pia imejitolea kushiriki katika mijadala ya kimataifa kuhusu mwenendo wa maendeleo ya Afrika kama inavyoonekana katika kitabu cha mwongozo cha Afrika 2025 Prospects and Challenges kilichowasilishwa na kituo cha HCE cha mafunzo ya Afrika wakati wa mkutano huo. Kitabu hicho cha mwongozo chenye kurasa 200 kinashughulikia vipengele muhimu vya maendeleo vya barani Afrika kama vile uchumi, nishati na uhuru wa chakula na kuchambua mikakati iliyofanikiwa ya Kiafrika ya kukabiliana na migogoro. Pia kitabu hicho kinatoa mtazamo mbadala juu ya maendeleo ya eneo hilo la Afrika ambayo inatofautiana na simulizi zile za nchi za Magharibi. Kitabu hicho cha mwongozo kilipokea maoni chanya kutoka kwa maafisa wa serikali, wataalamu wa biashara pamoja na wasomi na kilisambazwa kwa wajumbe wote walioshiriki katika mkutano huo. Kufuatia mkutano huo, taarifa ya pamoja ilitolewa na mawaziri wa mambo ya nje wakitangaza mtazamo wao wa pamoja kuhusu masuala ya dharura ya kimataifa pamoja na kikanda. Zaidi ya hayo, wajumbe walikubali kufanya makongamano ya mawaziri ya kawaida na kupanga mipango mingine ya kufanya mikutano kama hiyo katika kipindi cha mwaka ujao. Sergei Lavrov alisema kwamba mkutano ujao wa aina hiyo unaweza kufanyika barani Afrika badala ya Urusi. Matokeo ya awali ya mkutano wa wakuu wa Urusi na Afrika wa mwaka jana pamoja na mkutano wa tatu ujao wa kilele kati ya Urusi na Afrika utakaofanyika mwaka 2026 ilijadiliwa katika mkutano huo na kuashiria sura mpya ya mahusiano. Kwa wazi, sera ya Urusi katika bara la Afrika imethibitisha ufanisi mkubwa na hii inaonekana katika maslahi makubwa ya Afrika katika nchi za Afrika. Hii ni wazi kutokana na ukweli kwamba hata wanadiplomasia kutoka mataifa ambayo hayako karibu sana ama kisiasa au kijiografia na Moscow walihudhuria katika mkutano huo huko Sirius nchini Urusi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo ili uendelee kupata update za habari mbalimbali zinazojiri kutokea kila kona ya dunia.